Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Shauri la pili lilikuwa linahusu shauri la kinidhamu la watumishi watatu, Bwana Bernard A. Wagaba dereva, Bwana Filipo N. Mbinge mtendaji wa kijiji na Juventi M. John tabibu daraja la pili. Shauri hili Mheshimiwa Mwenyekiti tumelipitia, hatimaye lilikuwa linaeleza kwamba watu hawa kwa kukosa sifa wafukuzwe kazi, na kamati yako imeridhia. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuarudi.
Waheshimiwa wajumbe, mnakubali kuwa watumishi hawa baada ya kuwa wamedanganya mwajiri, mnakubali wafukuzwe kazi?
Shauri la mwisho ni shauri la kinidhamu la Bwana Mbwela Jackson Jr., afisa elimu taaluma sekondari, mwenye cheki namba 1065 3795, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti, afisa elimu huyu taaluma ilibainika tokea mwaka 2019 hadi 23 mwezi wa 7, Mheshimiwa Mwenyekiti hakuwa kwenye kituo chake cha kazi. Kulingana na sheria inavyosema, mtumishi anapokosekana kuanzia siku 5 na kuendelea atafukuzwa kazi. Sasa kamati yako imeridhia afukuzwe kazi. Mheshimiwa, karibu.
Waheshimiwa wajumbe, mnaridhia Bwana Mwera Jackson baada ya kuwa amekuwa nje ya kituo cha kazi zaidi ya siku 5, mnaridhia afukuzwe kazi?
Lakini kipekee naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru RUWASA, TANESCO, NIDA, TARURA ambavyo pamoja na wakuu wa idara ambao walishiriki ziara ya Mheshimiwa Mbunge pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Mwisho kabisa anawaombea afya njema na nyie muombee afya njema katika kuchapa kazi ya kuwawakilisha wananchi.
Ndugu zanguni, naomba nisisitize mambo yafuatayo. Niwaombe ndugu zangu wataalamu, sisi kama baraza tunakutana kila baada ya miezi mitatu, ukiacha kamati ya fedha, utawala na mipango. Yale yote ambayo yametolewa maelekezo au maazimio katika mkutano huu, ni vizuri kila mmoja akachukua linalomhusu kama mkuu wa idara au mtumishi wa serikali. Lengo kubwa ni kujenga umoja na mshikamano na kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu. Maana wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tukiwa pamoja tunafanya mambo makubwa sana kuliko mtu mmoja. Lakini pia niwashukuru wataalamu kwa taarifa mbalimbali mlizowasilisha kwetu ambazo zilikuwa zimeandaliwa vizuri, ambazo zimeturahisishia mkutano wetu. Maana nimeshuhudia baadhi ya mikutano mbalimbali ikivutana kwa sababu tu taarifa za wataalamu zinakuwa hazikuwa vizuri. Lakini niwashukuru wataalamu kwa kuandaa taarifa vizuri ambazo zinaturahisishia kazi kwenye mikutano yetu. Lakini jingine, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwa Watanzania. Tumpigieni makofi. Tunamshukuru kwa fedha nyingi anazozileta katika halmashauri yetu kama nilivyosema wakati nafungua, lakini pia tunamshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya kupeleka fedha nyingi kwa Watanzania ili kuhakikisha kwamba Watanzania anawaletea maendeleo. Kuna miradi tumeitolea maelekezo, na niwaombe idara ya afya kupitia ofisi ya mipango, marekebisho yale tuliyokubaliana ya fedha zile za vifaa tiba tukayafanye Kwa mchanganuo na kila fedha ielekezwe ilikoelekezwa kupelekwa. Nimetuambia milioni 250 zinakwenda Bukiriro kwenye kituo cha afya, lakini na hizi fedha nyingine zinazobaki kwa maana ya milioni 350 basi nazo zikaelekezwe kule zilikoelekezwa tangu mapema kwenye vifaa tiba. Lakini jingine, ndugu zanguni, naomba nisisitize swala la ukusanyaji wa mapato. Mpaka kufikia mwezi wa pili, mapato yetu naweza nikasema kwamba yako chini, kwa sababu kufikia mwezi wa pili tuna 56% ya mapato ya ndani. Sasa ni waase wataalamu wetu, nendeni mkaweke mikakati ya makusudi ya kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya mapato vinakusanywa kama tulivyovibajetia. Na pale ambapo kuna changamoto ni vizuri mkakaa na kuzitatua. Lakini nitumie fursa hii kuambia Wanangara, hasa wale wafanyabiashara, tumekubaliana na wataalamu na mkurugenzi kwamba kwa wale wenye changamoto za leseni, hasa wale wanaoshindwa kuingia kwenye mtandao na kupata leseni, pengine kwa kuepuka gharama, kwa sababu wameelekezwa kwenye mastationery au wao wenyewe kama wana uwezo wa kujitafutia leseni kupitia kwenye mtandao, basi waende halmashauri, watawasaidia. Na nimewaambia wataalamu wetu katika wale maiti tulionao, basi wamuandae hata mmojawapo ili afanye kazi hiyo ya kuwasaidia wafanyabiashara wale ambao hawakufanikiwa kupata leseni. Lakini ipo changamoto tulionayo ya masharti ya kupata leseni. Tunayo masharti ya kupata leseni. Unapohitaji leseni kwa sasa, mfumo wa Tausi unatutaka ili uwe na namba ya NIDA, lakini pia uwe na tax clearance kwa maana ya mapato ya TRA. Sasa ni vizuri hawa wote kama wana changamoto hiyo wakawaona watu wa biashara kwa maana ya ofisi ya biashara, ili waweze kuwasaidia mawazo, ili tuone kama tunaweza tukamaliza mwaka huu wa fedha vizuri tukiwa pamoja na wafanyabiashara. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wote kulipa mapato yao ya halmashauri kwa wakati. Vinginevyo, kwa wale ambao hawataki kulipa mapato, kwa mujibu wa sheria watachukuliwa hatua. Sasa hatutaki tufike huko. Wafanyabiashara ni wenzetu, wafanyabiashara ni wananchi wenzetu, ni vizuri wakalipa mapato mapema kabla hazijachukuliwa hatua. Lakini mwisho kabisa tunayo hospitali yetu ya wilaya inayojengwa katika kata ya Mbuba. Waombe DMO, engineer, tunahitaji hospitali ile ianze kuwahudumia wananchi. Sasa yale mapungufu ambayo hatujakamilisha, hebu pambaneni kufa kupona kuhakikisha kwamba tunayamalizia.